Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Ninapenda kuwashukuru sana mahali hapa tulipofikia, ndo kama hivi mnavyoona nyumba ilivyosimama. Na niwashukuru sana ambao mnatoa michango yenu. Shukuru sana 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 sana. We unaitoa sadaka yako unamtolea Mungu. Ona nyumba ilipofikia, wamemaliza kabisa, wamezungushia hiyo lenta. Ni washukuru sana sana sana. Lakini katika mbao tumebakiza kama kiasi kidogo kukamilisha mbao zote 100, lakini kwenye mabati bado sijaona chochote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nilikuwa naomba endelea kusupport kazi ya Mungu, endelea, endelea, usichoke. Ninawaomba sana sana ndugu zangu, watu wa Mungu. We unaiguswa rohoni kutoka rohoni, maana sadaka ni kuzaminia. Kama hujazaminia, hata kama akiwa nayo mtu hawezi kutoa. Lakini washukuru sana watu ambao wamekuwa wakilia nami, wanalia wanapoona mimi nalia na wao wanalia, wanapoona mimi napata shida na wao wanapata shida. Wanapoona kazi ya Mungu haiendi, wanalia, wanahuzunika, wanafunga, wakiomba kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Watu wa Mungu, wakati huu uliofikia huu ni wakati wa kufanya kazi ya Mungu. Sasa kama tunafanya kazi ya Mungu, hao watu watakaokuja tunawalaza wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, kama unavyoona hivyo, hivyo unavyoona, hivyo unavyoona nyumba imeshakamilika kwenye lenta. Mbao zimebakia kidogo sana, kiasi kidogo sana ambacho kinaweza kikainua mbao hapa, lakini sasa siwezi kumpandisha fundi pasipokuwa na hela. Lazima uwepo pesa ya kumlipa fundi ili apate kupigilia hizo mbao. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni washukuru sana sana sana, mama, baba, kaka, dada mliojitoa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawapenda katika Bwana, ninawaombea. Mungu awabariki, Mungu awapiganie. Leo nimekuja kutembelea mahali hapa. Walijenga tofali zimebaki kidogo, mchanga hapo umebaki, kokoto pale zimebaki, na mwingine unaonekana huko chini hapa mchanga. Na niwashukuru sana watu wa Mungu, niwashukuru sana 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 sana, niwashukuru watu wa Mungu. Kama unavyoona hapo mahali hapo nyumba imesimama kwenye lenta kabisa kabisa kabisa. Watu wa Mungu, niwashukuru sana sana sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya kusema asante. Nyinyi ambao mmejitoa, yani mmezaminia kwamba kwa lolote itakalokuwa ni bora muondoke, lakini mmeshafanya kazi ya Mungu. Watu wa Mungu niwashukuru sana. Kama unavyoona hivyo, nyumba inatengenezwa hiyo, nyumba imeshafika kwenye lenta, nyumba imesimama kabisa kwenye lenta. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe. Mungu awabariki, awabariki, awainue, awapiganie. Mungu awatetee, Mungu awakumbuke katika jina la Yesu. Kama unavyoona hapo, nyumba imeshasimama, nyumba imeshasimama kabisa kabisa, kwenye lenta imeshaingia. Nikushukuru sana wewe baba, mama, kijana. Kazi imeendelea, mafundi wameshamaliza. Na kiasi ambacho kama nilivyowaambia kwamba kiasi kilichobaki ni matofali na ni pesa ya mabati, lakini kwenye mbao na naona kama tumeingia kukamilisha, lakini na pesa ya kuwalipa mafundi. Kwa hiyo nikuombe sana we uliye rohoni, uliye rohoni. Ninazungumza na mtu aliye rohoni, anayejua mambo ya Mungu, anayejua nini maana ya sadaka, anayejua nini maana ya kuchangia. Weka akiba mbinguni. Weka akiba mbinguni. Leo utafanya utasahau, lakini iko siku Mungu asahau. Sadaka yako ndio itakufungulia malango wewe. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Bwana litukuzwe.